Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Bwana, tunaendelea kupiga story na mashabiki wa soka hapa. Hivi sasa tuko na shabiki wa Simba, anajitambulisha kwa majina kwa faida ya mtazamaji ni nani?
Kwa jina naitwa Ali Amadi Kipanga almaarufu mzee wa ungo, rais wa Kilindi. Nimewatia humu, yani nyimbo yangu ya leo tu nimewatia humu. Yanga leo nimewatia humu, Baka, Jobu wote wapo humu.
Una mbwembwe sana bwana.
Mimi nasemaje? Kuna jitu msitu hilo linaitwa Christian, Lionel Messi, Drogba, Ateba.
Simba mnatamba sana na Ateba lakini.
Ateba mtu kaka. Ateba jitu bana. Yaani ukienda pale akina Baka wamkabe kweli. Yaani usipokuwa makini watadondoka chini, yule mjamaa anajua kufunga na ana nguvu.
Yanga wanasema jina lake washalipeleka kambini tayari.
Nimesemaje? Walipeke kambini, wasipeke kambini. Labda Yanga wakitaka mzuie Ateba, wachezaji 10. Kipa abaki golini. Wachezaji 10 wafanyaje? Wamkabe Ateba. Na wakimkaba wachezaji 10, kuna wachezaji wetu sisi wapo wachezaji 9 watakosa kumfunga huyo golikipa wao. Umeelewa vizuri? Simba safari hii tumejipata. Na Simba safari hii tunataka sisi ushindi. Tushachoka kutukana tukana mitandaoni na watoto wadogo. Umeelewa vizuri? Simba ndo mwenye nchi. Hao ni wananchi, alafu Simba ndo mwenye nchi. Umeelewa vizuri? Mimi nachotaka kuambia, mzee wa fakti kaongea, shetani kaongea, lakini nachotaka kuambia mzee wa ungo na waahidi. Mzee wa ungo na waahidi. Nimetoka kwetu Kilindi soko bahati mbaya. Nimetoka Handeni soko bahati mbaya. Mzalamu wa Mkamba sio bahati mbaya. Asigale muno, asiale muno. Mimi nasemaje? Leo lazima afe mtu. Mvua hii inaashiria tunaenda kumzalisha mtu leo. Umenielewa vizuri? Mvua ya leo tunaenda kumzalisha mtu. Mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Yanga nisipofunga goli hizi, naacha kushangilia mpira au wanitafutie jezi zao za utopolo nivae.
Bwana, Yanga usipowafunga leo wakutafutie jezi zao
Za utopolo nivae. Na hicho kitu mimi nakiweza. Sababu gani? Ninachokiongea mnamaanisha, maana yake mimi ushindi nishauona. Mechi inachezwa mara hizi, mara tatu. Nje ya uwanja, ndani ya uwanja na mashabiki nao wanaicheza mechi. Ushaelewa vizuri? Mechi na Kosti. Hawajacheza Kosti ile mechi. Umeelewa vizuri? Ile mechi wameicheza Yanga. Ile mechi wametokea mpaka maiviza uwanjani, taulo la matambi tumelitoa. Na hivyo isitoshe ile mechi kwa tunakufa sisi dakika za mwishoni nakwambia. Lakini tunasemaje? Tumewagundua mganga wao tumemjua. Umeona vizuri? Haji Manara mwenyewe kashatupa siri. Yule mtoto mimi naomba ukweli kaenda Yanga pale kwenda kufuata vitu tu. Kuna vitu sisi tushaambiwa. Umeona vizuri? Mimi nasemaje? Leo tarehe 19 mwezi wa 11 Yanga anakuja kumuua Benjamin Mkapa. Na leo kuna watu watazimia kwa furaha, kuna watu watazimia kwa huzuni.
Wana Simba mtazimia kwa furaha.
Kwa furaha. Ninachoona ukiona mimi mzee wangu leo nimezimia uwanjani, basi ninafurahi.
Quality player unasema unamfunga goli mbili, lakini wako na quality player kama kina Pacome Zouzoua, wakina Chama wako pale, wakina Mkude.
Hao wengine vilema nayo usinitajie. Kuna vilema na kuna wachezaji. Chama akikimbia anakimbia hivi unaambiwa. Kila akikimbia anakimbia hivi, huo mchezaji.
Ataonyesha
Nani kakongopea? Sisi tumemwacha kwa sababu gani? Hana mafanikio yote na hana msaada katika timu.
Wana Simba mliumia sana kuondoka.
Nani kakongopea? Mimi nimeumia ukweli, yani alivyoondoka nani tu peke yake. Aliondoka Luismiquissone, mimi nimeumia. Lakini Chama, mimi nilichinja supu kabisa kwa sababu bora aondoke ule kiwete. Mimi ndo nakwambia.
Kuna muuaji wenu Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki nani bwana? Aziz Ki msikie vizuri. Aziz Ki alituua kwenye muda gani? Aziz Ki alituua kipindi ambacho hajapewa Mobeto na kupasili. Mobeto yule si ndugu yetu. Tumwambia vipi? Nenda kwa Aziz Ki kammalize. Umeelewa vizuri? Nenda kwa Aziz Ki kammalize. Sasa hivi Aziz Ki kila akitembea anatembea hivi, hana hata uloto unaambiwa. Leo nakwambia kabisa Aziz Ki akichukua dakika 20 amecheza amemaliza dakika 20. Mimi nakuja kukupa 10,000.
Max amewafunga dabi mbili tayari.
Max ngombe kitu yule ni mzee, mzee hata kama akijikongoja hawezi kutufuata sisi. Unajua ngombe kitu, sisi ni watoto. Kama watoto na sisi watoto tuna nguvu, tuna nguvu nyingi. Ushaelewa vizuri? Mimi nachotaka kusema kitu kimoja. Yanga kuna timu ya wazee, Simba kuna timu ya vijana kuanzia miaka 23 kushuka chini. Kuna akina nani? Wakina unani Steven Mukwala, kuna akina Joshua Mutale, kuna Debora Fernandez, kuna unani?
Kuna Awesu Awesu, rasta zinacheza, rasta zinamwelekeza na mpira unatembea. Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Leo kocha wetu hana kazi kubwa. Yeye kazi yake kuvaa suti zake na kuweka mikono. Tunamwambia bwana hebu fanya hiyo kazi. Watu wanafanya kazi. Mimi mzee wangu na kuahidi sina maneno mengi. Hii mechi mwenyewe unaona hali yao ilivyobadilika. Yaani hata mechi ya leo imebadilika. Leo lazima tuwafunge. Wewe muulize shabiki wa Yanga, shetani anakuja anashika madude. Ndio jua kama kuna mashabiki wa Yanga, yani nakupa siri moja, yani wale mashetani kweli. Ukisikia shetani, shetani kweli anavaa madude ya ng'ombe, rafiki yangu anaweka shingoni.
Unawaambia nini neno la mwisho mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanakutazama?
Mashabiki wa Simba, mimi nachotaka kuambia kitu kimoja. Slogan yetu sisi ya mashabiki wa Simba, nguvu moja, nguvu moja. Manake sisi tuna nguvu moja. Tumefungwa zote mechi tatu tunachosema, lakini bado hatutokei kwenye mechi. Tunakuja kwenye mechi na tunajaza uwanja. Kuna mechi tunaenda kwenye hatua ya makundi, tumeingia hatua ya makundi, tulikuja tumejaza uwanja vizuri. Yanga wakaenda Zanzibar wakakimbia uwanja, lakini nachotaka kuambia mashabiki wa Simba wasikate tamaa na timu yao. Timu ipo. Timu ya ubingwa wa kuchukua kombe la NBC Premier League ipo na tunaenda kulichukua shirikisho tunaleta hapa, kwa sababu mpaka sasa hivi wachambuzi wa barani Afrika wanakuambia ili kombe kama lijaenda Tanzania hakuna nchi nyingine kulichukua ili kombe la shirikisho. Lakini wao sasa kwenye makundi wakivuka, mimi nakuja kuambia kitu, wachukue viboko 100 kama alivyosema mzee wa Fact, na mimi nichapwe. Hiyo shahidi siku nitafute, nakwambia kabisa mzee wa ungo. Sikai mbali, nimetoka Kilindi nimepanga hapo sababu ya Simba. Umeona vizuri, nipo Kigamboni tu hapo navuka bahari tu. Kwanza kuniloga ufanye kazi kwa sababu uchukue nyayo zangu kwenye maji, nakwambia kabisa. Nikitaka kuvuka pale pantoni, unachukulia wapi? Walokanyaga pantoni watu wengi. Lakini nasemaje kabisa, leo lazima tuwafunge Yanga.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Nashukuru kaka.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.